Mioyo yetu imeshikana, dunia ikatulia. Kila kicheko, kila busu ni zawadi milele, ni fundisho la upendo. Tukiwa pamoja hatupati hofu, uchungu unapotea, machozi yanapungua. Tukishirikiana kila hatua pamoja, tunajenga umoja.
Kwani mume wangu, kazi inaendelea vipi?
Mke wangu, kazi inaendelea vizuri sana, na hivi unavyoniona basi nashughulikia ripoti yangu ya mwisho wa wiki hii.
Hivyo ni vizuri sana, na nina furaha kuona unavyotia bidii katika kazi. Yaani namshukuru Mungu sana sana kutokana na wewe kupata kazi.
Mke wangu, acha tu tuseme kwamba Mungu alijibu maombi yako sana. Nakushukuru, hata sijui nikulipe nini. Asante sana.
Na unakumbuka ulisema utanunua mifuko 5 ya saruji ili tumalize kujenga ule ukuta kule uwani. Yaani hata sijui nikwambieje. Furaha yangu ni kubwa mno. Yaani namshukuru sana Mungu kutokana na alivyotutoa katika hali ngumu ya maisha. Angalau sasa mume wangu una kipato cha kila mwezi. Navuta picha jinsi tutakavyokuwa tukicheza na watoto wetu. Wow, litakuwa jambo zuri sana. Ama wewe unaonaje mume wangu? John, mume wangu, umesikia nimekuulizaje? John, umesikia nilivyokuuliza? John, John, John.
Mke wangu, pole pole, samahani. Kwa semaje?
Lakini kwa nini wewe unapenda kuleta kazi za ofisini hapa nyumbani? Na si tulikubaliana vizuri wewe ukimalizia huko?
Mke wangu, hili swala lisikusumbue nawe, eh? Nimekwambia ni kazi kidogo namaliza, tena muda si mrefu mimi nitakuwa niko huru. Usijali, sawa?
Hilo halinifurahishi. Sina raha hata kidogo. Na wewe huwa unaanza hivi, mwisho inakuwa mtindo.
Sasa ndio enda hivyo. Jamani, hao wanawake hawaeleweki. Hawaeleweki kabisa. Kama huna kazi unateteshwa. Unateteshwa wewe, unaambiwa mwanamume bwege, unaambiwa unakula bure, yaani utaambiwa maneno yote ya matusi na ya kuudhi. Haya, ukipata kazi na wewe sasa unashughulika vilivyo, unafanya bidii, pia utateteshwa hivyo hivyo, useme huu umpi muda. Sasa nastahili kutenda wema upi jamani? Mtende vipi huyu mtu? Chamalize kidogo hapo.
Sonia. Sonia. Sonia.
Una nini? Mbona unaitana kama mtu asiyejielewa?
Jamani Sonia, mbona unakuwa na ghadhabu hivyo? Kwani kuita tena ni vibaya?
Nakuulizaje John? Utapata muda wa kuwa na mimi saa ngapi? Tangu asubuhi upo tu hapo. Umeketi kwa hiyo tarakilishi. Hata chai yenyewe hujanwa. Unafikiri mimi ninahisi vipi?
Mke wangu, mimi nimekueleza ni kazi kidogo tunamalizia. Lakini wewe hili jambo sijui walichukuliaje? Walichukua jambo kubwa sana.
Eti kazi kidogo. Kwako wewe ni kidogo. Ila kwangu mimi hata dakika moja unaoninyima kama mkeo, nahisi kudhulumika sana.
Lakini mke wangu, juzi juzi tu nilikuwa sina kazi hapa. Ukanirai, ukaniombea, ukanipa motisha kutafuta kazi. Na mimi kweli kazi nikatafuta na nikapata. Sasa hivi nafanya kazi kwa bidii. Badala ya kuwa tufurahie pamoja, tuketi tufurahie kama jamii, sisi na kugombana. Sasa nini hivi sasa?
Sikatai kwamba nilikurai utafute kazi na Mungu akakujalia ukapata, lakini haikumaanisha uninyime mume wangu. Inakuwaje kila siku ukija wewe umebebana na kazi za huko ofisini? Mbona usimalizie huko uje nyumbani kupumzika na mimi? Ha?
Mke wangu, nakuelewa tu sana, nakuelewa kweli kweli. Lakini mara nyingine nataka uelewe kwamba kazi kule ofisini zinazidi. Na zikizidi kama hivyo inabidi nije nizimalizie hapa ndani.
Ha! Yaani wewe umenioa mimi, kisha sasa umeolea na hiyo kazi. Eh? Huna muda wangu, huna wakati wangu. Ni wewe na kazi tu. Sasa acha nikupe nafasi ufanye hiyo kazi. Hiyo kazi kupikie, ikufulie, ikupakulie. Na ukihitaji mtu wa kuzungumza naye, uite hiyo kazi. Wewe naona huhitaji mke, kazi na kutosha. Baki na hiyo kazi.
Sonia mke wangu, Sonia. Mbona utakufanyia hivyo? Kuna jambo hapo linakufanya uondoke kweli hapa. Sikiliza mke wangu, sidhani hili jambo nataka kufanya sasa hivi ni la busara hata kidogo.
Oh. Kwa hiyo wewe ndo mwenye busara. Ama mimi nakuelewa vipi? John, mbona unifanye mimi kama kifaa? Unachofanya ama unachosema wewe, basi mimi nikubaliane na wewe tu. Kwani mimi sio mtu? Sina hisia mimi?
Si hivyo Sonia. Wewe ni mtu, na si mtu tu, wewe ni mke wangu na ninakuthamini sana. Hata hizi kazi tunazozifanya hivi ni kwa ajili ya mapato, ili kwamba tuzidi kuendelea kimaisha. Lakini kazi isiwe kikwazo wala lisiwe jambo la kutenganisha mimi na wewe na kufanya sisi tutete. Ikiwezekana hata kazi itufanye sisi tuvunje ndoa yetu.
Wewe ndo unataka kuharibu hii ndoa. Wewe John, na sio mimi. Eh? Huna wakati wangu wala huna wakati wako mwenyewe. Nikuulize, mara ya mwisho mimi na wewe kuketi chini kama mtu na mke wake, hata kuongea mambo yetu wenyewe ni lini? Ni wewe tu una kazi.
Oh, niko na kazi hii. Kazini tunapanga, kazini tunatenga. Ah! Muda wako na wangu ni upi? Sasa acha mimi niende nikuache ufanye kazi.
Usiende tafadhali. Nimekuelewa. Nimekuelewa mke wangu. Na naomba uniwie radhi. Tarekebisha hili. Nitajitahidi kuona kwamba napata muda wetu wa mimi na wewe. Kazi nitazifanya huko ofisini, na zikinizidi basi nitazitengea muda hata wa kesho yake, ili kwamba mimi na wewe tuwe na muda mzuri.
Mimi sijakataa ufanye kazi. Najua kazi ni muhimu na tunaihitaji pia. Lakini inaudhi. Tena inaudhi mno kuona unashiriki sana kazi. Hata huonyeshi hamu ya kunijali na mimi pia. Mimi kumbuka, mimi ni mke wako. Na ninahitaji uwe na wakati na mimi. Na wakati huo ni unapokuwa hapa nyumbani. Mimi siji huko kazini kwenu. Siji kabisa.
Tulia mke wangu. Nimekuelewa. Na naomba uniwie radhi. Na nafikiria vile kwamba tumepata muda wa kuongea kuhusu hili, basi tumepata suluhu. Tafadhali rudi nyumbani. Tafadhali, tafadhali, yameisha. Yameisha haya. Twende tafadhali. Tafadhali, mtoto akinyelea kiga au paja halikatwi. Sawa? Ende. Nipe mkoba.
Katika macho yako nilipata pumziko, dunia ikanyamaza, moyo ukatulia. Katika mikono yako nikahisi salama, upendo wa kweli bila masharti.
Tulianza kama wimbo wa asubuhi, oh, tukaapa kupendana bila mwisho.
Hata tukigombana bado tunapendana, hata tukilia bado tu mwili mmoja.
Maneno yanauma ila moyo hausogei, upendo wetu hautikisiki, hauchoki kamwe.
Najua nakosea mara kwa mara, nikinyamaza unaona kama sijali, ila moyoni mapenzi yanapiga kelele. Hasira ni sauti tu, moyo wangu ni wako.
Naomba samahani kwa maneno mazito, sikujua yalikwaza kiasi kile, ila nanyenyekea kwa machozi yako. Nimehisi uchungu kuona na kuumiza.
Mapenzi hayafi kwa kelele, hukomaa kwa msamaha.
Ninapopaza sauti si kwa kukuchukia, ila nakupenda kupita kiasi.
Nina hofu ya kukupoteza mpenzi, ndiyo maana naumia zaidi.
Ukimya wako huniumiza moyo, hunifanya nihisi.
Weke moyoni, oh.
Na kuombea Mola kila siku akulinde. Wewe mume wangu nikupendaye sana, hata tukigombana bado tunapendana, hata tukilia bado tu mwili mmoja.
Maneno yanoma ila moyo hausogei, upendo wetu hautikisiki.